Safari yangu ya kutembea mtaa kwa mtaa kuwatafuta wale wafanyabiashara wadogo wadogo wanaofanya vizuri na kupata matangazo kutoka Ngasa Media, matangazo ya bure kabisa, imefika Wajenzi. Na huku Wajenzi bana, nia tu ya thabiti kabisa ni kutafuta sehemu ambayo nitapata kuweka mwili wangu sawa baada ya heka heka zote za kuanzia asubuhi mpaka wakati wa jioni. Na nimeenda kudondoka moja kwa moja mpaka Dodoma Therapy and Spa. Hebu tugonge tujue nini nitakutana nacho, nitauacha vipi mwili wangu, utarelax kwa namna gani? Asante dada za hapa, tuko safi kabisa.
Ni nzuri. Ndiyo, karibu.
Nimezunguka sana nikasema leo nifike kwenu hapa kupata kwa namna moja ama nyingine nitawacha vipi mwili wangu. Niko Dodoma Therapy and Spa au wajenzi huku kwa ajili ya kupata huduma, lakini kabla sijaipata hii huduma nataka tupige story, atupe experience yake kidogo, atuelekeze biashara imeendaje endaje. Baada ya hapo ndo twende na mimi pia nikapate huduma. Mimi pia na enjoy so far. Mambo vipi?
Poa, karibu.
Asante, tuko vizuri.
Ndiyo.
Mi ni furaha yangu niko leo hapa kwako Dodoma Therapy and Spa. Cha kwanza kabisa, yule mtazamaji wetu anayetutazama anatamani afahamu tunazungumza na nani au ni kitu gani hatukijui kuhusiana na wewe.
Kitu ambacho hamkijui kuhusu mimi, mimi ndo mmiliki wa Dodoma Therapy and Spa. Ndiyo.
Mmiliki wa Dodoma Therapy and Spa, ofisi nzuri kabisa ambayo tukifika hapa tunaiona. Yes, ndoto za kuimiliki hii ofisi zilianzia wapi?
Ndoto za mimi mara ya kwanza sikuwa na ndoto ya kumiliki spa. Ya, mimi mara ya kwanza nilikuwa nataka tu kuwa mfanyabiashara na vitu vingine vingine. Pia nilikuwa na ndoto ya udaktari.
Okay.
Ya, lakini 2021 mimi niliondokewa na baba. Hapo sasa ndo nikaanza kupambana mwenyewe. Nilianza biashara ya kutembeza vyombo nyumba kwa nyumba. Badala ya hapo ikabidi niende chuo maana nilikuwa nimemaliza form 4. Nilivyofika chuo pia nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo, nilikuwa nauza chachandu kijiko 100, ya na chakula tu mbalimbali kwa wanachuo. Nikamaliza mwaka wa kwanza ada ikawa kipengele. Ada ilivyokuwa ngumu ikabidi nisimame chuo, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani ndo nikaanza sasa utafutaji. Nawapigia marafiki zangu vipi, kuna kazi, kuna mtu ndo akanielekeza kuhusu haya masuala ya spa. Alivyonielekeza ya masuala ya spa ndo akanifundisha, alivyonifundisha nikawa nafanya kazi ofisini kwake. Ya baadaye kidogo nikaja Dodoma, nilianzia Mwanza. Baadaye nilivyokuja Dodoma nikaenda kwenye ofisi ya mtu fulani ipo Kisasa. Nikakaa pale nikamshukuru Mungu, nilitoka na hela nzuri nikanunua bajaji ndo nikarudi chuo. Nimerudi chuo nikahitimu mwaka jana. Baada ya hapo tena nikarudi kwenye upambanaji kwa sababu nilikuwa na account na baadhi ya wateja walikuwa wananitafuta kwa account yangu. Ya mwisho wa siku nikafanikiwa kufungua ofisi yangu.
Yes, turudi hapo kwenye story yetu ulivyotuambia safari yako ya maisha. Umetuambia ulikuwa na ndoto ya kuwa daktari, si ndio? Umenikumbusha moja kati ya ngoma inayofanya vizuri so far, Darasa la Saba ya Mbosso. Hii ngoma inakugusa kwa kiasi gani? Au wewe unapokuwa umetulia afu unasikia yale mashairi ya Mbosso Khan anazungumzia kitu kinachokuhusu wewe. How do you feel by the way?
Mimi ndoto yangu haikuishia pale. Namshukuru Mungu kwa sababu nilihitimu masomo yangu. Ya, kwa hiyo nimehitimu na namshukuru Mungu sasa hivi na ofisi yangu, sijakaa sana mtaani. Ya.
Yes, tuje kwenye biashara halisi hapa. Mtu akisikia Dodoma Therapy and Spa ategemee kukutana na kitu gani hasa hapa?
Mtu akisikia Dodoma Therapy and Spa kama tu jina yenyewe, Dodoma Tiba. Sisi hapa tunatoa tiba kabisa. Tunatoa tiba za ngozi, matatizo ya viungo, tunafanya zile masaji tiba kabisa. Ya sauna pia ipo, tunafanya waxing, usafi wa miguu, vitu kama hivyo.
Wateja wengi sana wanalalamika ama wahudumu pia hata kwa upande wao wa Spa and Therapy kwamba huduma wanazokutana nazo zinakuwa zina njonjo zaidi ya kile ambacho walikitarajia. Sasa kwa upande wenu mnajitofautisha vipi na story kama hizi hapa?
Sisi tunajitofautisha na hivyo vitu kwa sababu ofisini kwetu sisi tunatoa tiba kamili.
Na wafanyakazi wa hapa ni watu ambao wana uzoefu na kazi. Ndiyo, hatuna tena hivyo vionjo ambao watu wanasema. Kwa wateja wetu nahisi wanajua. Sisi tunatoa tiba yenyewe, wewe ukija na matatizo yako ya misuli inauma, viungo vinauma, unapata tiba kamili.
Asante. Kwa upande wa therapy, si ndio? Na spa mnayoifanya hapa. Ni biashara ambayo inategemea pia maendeleo ya sayansi na teknolojia, si ndio? Kwa upande wenu sayansi na teknolojia inawasaidia vipi ama mnaitumia vipi kuhakikisha biashara yenu inatambulika, lakini pia anayekuja hapa ana enjoy zaidi?
Inatusaidia kwa sababu tuna sponsor matangazo yetu na tunashukuru matangazo yetu sometimes yanatuletea matunda. Tunapata wateja wengi hata kama bado hatuna jina kubwa Dodoma, ila naamini tutafikia huko.
Sofa ni ndoto ya kufikia jina kubwa, ndio maana Matei Real Estate aliliona hili akasema sasa, kuna wafanyabiashara wadogo wadogo wana ndoto nyingi sana kufika sehemu fulani, hebu acha niwape matangazo ya bure kabisa. For the first time umesikia bana Matei ametoa matangazo kwa wafanyabiashara kama nyie, kuhakikisha matangazo yenu yanatambulika. Sasa kila mtu atakayetazama saizi atajua kwamba kuna Dodoma Therapy and Spa. Ulijisikiaje au una nini cha kumwambia?
Niliposikia for the first time nilifurahi sana. Pia namshukuru sana Mungu amzidishie. Alipotoa ikazidishiwe mara zaidi maradufu. Na ninaamini yeye anatutakia mema, anatutakia tukue na tuwe juu zaidi. Tunamshukuru sana.
Safari yako ya maisha inanipa nguvu ya kutamka kwamba you are a superwoman. Sasa as a superwoman ni kioo kwa kina dada wengine. Kuna kina dada wengi sana wako mtaani wanakutana na changamoto ambazo zinawakwamisha. Kwako wewe natamani nisikie neno la kuwafariji ama kuwapa nguvu ama ushauri pia, kuambia wapite njia zipi kuhakikisha wanafika ambapo either ulipo wewe au hata zaidi ya hapo.
Na washauri wasione aibu kupambana. Unajua ukiona aibu kupambana ni rahisi sana mtu akafake life. Kama mimi nilipokuwa chuo nilikuwa nauza chakula, nilikuwa nauza chachandu, sikuwa na aibu, sikutaka usista do. Yeah. Ila sehemu ambayo anatakiwa kuslay, aslay. Ila sehemu ya upambanaji apambane.
Tunaendana na mazingira. Sehemu ya kuslay una slay, sehemu ya kupambana unapambana. Then after bado mimi kuna kitu nakihitaji kukifahamu. Kipi kilifanya wewe uache chuo kwa ule mwaka mmoja uende kujitafuta, lakini pia what is story behind iliyokufanya wewe ufikie hatua sasa mimi bwana, hebu acha nikaanze kuuza chachandu, nikauze kitu fulani ili niweze kufika hatua fulani. Kipi kilifanya ufikie pale?
Kitu kilichonifanya pale, mimi nilibakia na mzazi mmoja na sisi kwetu tupo wanne. Sasa nikaangalia wote wale wanatakiwa kusoma, tunamtegemea mtu mmoja. Nikaona kama analemewa. Ya, kwa sababu babangu alikuwa ni mtu ambaye anatusupport kwa kiasi kikubwa. Ndio maana nikaona kwa nini nisianze kupambana mwenyewe. Nikipata kidogo kitu tatumia au tawagawia na ndugu zangu. Yeah.
Ni wangapi nyumbani?
Mi ni wa pili.
Wa pili. Mmegawanyika vipi? Kina dada wangapi? Kina kaka wangapi?
Sisi kwetu wote wa kike.
Okay. So maana yake ulikuwa na kazi pia ya kuhakikisha hawa wadogo zetu wanapata elimu vizuri na wanaendelea. That's great step. Congratulations by the way.
Asante sana.
Sawa. Yote kwa yote. Kina dada ambao umesema waangalie mazingira, muda wa kuslay wa slay, muda wa kupambana wapambane. Katika hii safari ya mapambano hapa wanakutanaga na vitu vingi sana ambapo either vinawakatisha tamaa au vinawalazimu sasa, bwana acha lolote liwe, liwe. Wanaingia kwenye tamaa mbaya, wanaenda kujishirikisha na mambo ambayo sio mila na desturi zetu. Natamani kusikia neno la kuwashauri, ama wewe ulipingana vipi? Niambie kwanza ulivyopingana navyo hizi changamoto kama ulikutana nazo, lakini pia una kipi cha kuambia hawa kina dada ambao wanakutana na hali kama hiyo?
Mimi kitu ambacho kilinisaidia hadi hapa nilipo, sikuishi maisha ya kufuata mkumbo. Ya mwenzangu kafanya hiki na mimi nifanye hichi, mwenzangu kanunua hiki na mimi nifanye hiki, hapana. Pia nilipambana kwa juhudi zangu, lakini Kuna muda mwingine napambana, ila ukinikuta mazingira mengine unasema huyu mtoto ni wa tajiri, lakini hamna kitu. Kwa hiyo mimi nawashauri wasichana wenzangu tuache kuiga kufuata mikumbo na kuangalia positive energies. Angalia mtu ambao anakushauri vitu vizuri. Yeah.
Yes, then after kwenye safari yako ya maisha ya mapambano, kuna kitu kipi ambacho wewe ulikutana nacho and you don't need ama utamani kuona mtu mwingine ama mwanadada mwingine ama kijana mwingine pia anakutana nacho kwenye safari yake ya maisha?
Kitu ambacho nimekutana nacho sitamani mtu mwingine akipitie ni manyanyaso. Yeah. Kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi, yani unanyanyaswa sana kwa sababu huna kitu. Na pia hicho kitu ndo kilinifanya pia niongeze juhudi sana kwenye utafutaji wangu.
I say pole sana. Shemeji mzima?
Mi sasa hivi sijafocus kwanza kwenye hivyo vitu.
Hauja focus means uko single. Why?
Nataka tu kwanza ni focus na vitu vyangu ambavyo ni vya muhimu kwanza.
Wanaume wengi wanalalamikaga kwamba ni ngumu sana kuwa na dada ambaye ana deal na spa and therapy and sauna hizi. We kwa mtaalamu wa hivi vitu, unawashauri nini washikaji ambao wanakuwa na tunasema na dhana mbovu kichwani mwao, wanaamini panakuwa na mambo mengine zaidi compared kwa biashara inayofanyika?
Mi nawashauri. Of course mi ninachokionaga ni kwamba mtu ambao wanawake wengi ambao ni watafutaji huwaga hawasikilizi watu, hawasikilizi wanaume. Yeah. Sasa kwa sababu mi sijabase sana kwenye hivyo vitu siwezi nikajua wenyewe wanapitia challenge gani.
Yes, nje na nanili na biashara hii umetuambia una elimu, si ndio? Umesoma vizuri. Umeshajaribu ku practice kile ambacho umepitia kwenye masomo yako kwamba ni focus na hapo, au baada ya kuona mimi nimeshajipata kwenye biashara yangu, let me deal with this business?
Sikujaribu zaidi ya practice nilizozipata nikiwa chuo. Yeah, maana mi najua kwa sisi CEO, mi ni diploma CEO. Wengi waga wanataka kujitolea. Sasa ukijitolea gharama za kuishi nini inakuwa ni kipengele. Ndio maana sikutaka kupractice, kwenda kuomba kazi kwenye mahospitali au vituo vya afya. Yeah.
Big time. Kwa mfanyabiashara kama wewe, hii ni ofa nzuri kabisa imetoka kwa Matairi Real Estate kukupa biashara yako iende duniani, kila mtu aweze kuiona. Uliipokeaje hii ofa, lakini kipi cha kumwambia Bwana Matairi Real Estate?
Mimi namshukuru sana, Mungu amzidishie na tunampenda sana. Nahisi ana upendo wa kweli kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, anatamani tukue na tuweze kufanikiwa zaidi na zaidi. Mungu tu amzidishie.
Yes, miaka 5 so far toka tumempoteza rais wa awamu ya tano wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli hayati. Kuna mengi aliyafanya. Kwako wewe kipi unamkumbuka nacho ama yapi unayaenzi kutoka kwa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli?
Kitu ambacho nakikumbuka, yule baba alikuwa ni mtu wa haki, aliwapenda maskini na matajiri. Ya afu alikuwa anajichanganya na kila mtu, yaani hakuwa na zile principle nyingi sana. Ndiyo.
Yes, nafuatilia football pia, mpira wa miguu.
Hapana.
Why?
Ah, sio mambo yangu.
Nje na biashara, ukiwa muda wa kawaida ambao haudili na biashara, waga unajishughulisha na nini hasa?
Nje ya biashara mambo ambayo najishughulisha, labda kusoma.
Kusoma. Unapenda kusoma vitabu? Au kitabu kipi ambacho unaweza ukatupa kama inspiration bwana, tukitoka au story tukapite nayo bwana. Tuliambiwa pale kutoka Dodoma Therapy and Spa kuna kakitabu fulani tukikasoma tunapata madini.
Kitabu ambacho nimekisoma, mimi napitia masuala tu ya afya. Yeah.
Sawa, tusome kuhusiana na afya zetu. Si umenielewa? Hakikisha afya yako unaijua kwa namna moja ama nyingine. Lakini yote kwa yote haya, Dodoma Therapy and Spa hayaji hivi hivi.
Unahitaji kuwapata kwa namba za simu, lakini pia Instagram. Tunapewa maelekezo yote hapa. Namba zetu za simu ni zipi?
Namba zetu za simu ili kutupata sisi Dodoma Therapy and Spa, utatupata kwa namba ya 0777289472. Instagram tunatumia Dodoma Therapy and Spa 1 na TikTok tunatumia Dodoma Therapy and Spa 1.
Dodoma Therapy and Spa, niko hapa leo kuhudumiwa. Mimi nimemaliza. Umesikia maelekezo mazuri, na kama umeenjoy ni kuhakikishia ukifika hapa utapata huduma nzuri. Naenda kupata huduma zangu dakika chache kutoka hivi sasa. Trust me, utaenjoy. Hii sio ya uongo uongo, ni kubwa kabisa kutoka kwa Material Estate ambaye kwa kushikamana na kwa kushirikiana kwa nguvu kubwa na Ngasa Media wamehakikisha unapata kila kilicho bora, kisha matangazo yako ya biashara yako, kama ni mfanyabiashara mdogo, inaenda duniani. Hakikisha tu unapita kwenye page ya Ngasa Media pale Instagram, acha komenti yako, alafu sisi tutakufikia popote pale ulipo ndani ya jiji la Dodoma. Sisi tumeamua mtaa kwa mtaa, huduma umeipata. Asante, big up, thank you for your time.